Tusiongopeane. Hakuna kichwa chenye uprofesa wa kubadilisha neno la Mungu. Eti watu wameenda kubatizwa, wanabatizwa maji kwenye vikopo. Nani kazungumza? Yesu mwenyewe kazama chini. Kwani injili maana yake nini? Injili ni ushuhuda wa maisha ya Yesu. Sio, unanielewa vizuri? Maisha ya Yesu ni yapi? Kuzaliwa kwake, haleluya, kuishi kwake, alivyoishi, huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Soma vitabu vinne vya Injili utaelewa ni maisha ya Yesu tu wanashuhudia. Na wale mitume waliwekwa kwa sababu walishuhudia huduma na maisha ya Yesu, nao wamekuwa ni mashahidi. Leo injili ya Yesu Kristo inayohubiriwa kwenye ubatizo, ubatizo ule ndio injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nani amewaroga na kuwadanganya mamilioni na mabilioni ya Watanzania na wa duniani kote? Wakristo wanaswaga wanaenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna profesa mmoja amesoma theolojia, amekuja akasema, hii ilikuwa zamani wakati na mtu mmoja alikuwa anamhubiria pale Mloganzila. Haleluya, amepewa baraka ya miaka mingi. Kwa hiyo nataka kuniambia kama nakaa sehemu hakuna visima, kuna nini nifanyeje? Kaambia mzee, nakumbuka wakati ule wa babu yule alikuwa wa kikombe. Bwana Yesu asifiwe. Yule babu wa kikombe Loliondo kule, watu walitoka pande zote, wengine mpaka Kenya, mpaka nje ya nchi, wanaenda kutafuta kikombe. Wewe unashindwa kwenda kutafuta maji sehemu yaliyo mengi, ukachotwa kwa sababu ya ukombozi wako. Usilete ukichaa huo. Bwana Yesu asifiwe. Sina cha kukusaidia, kama ni wa kuzimu nenda kuzimu. Mimi nimekuletea neno na ninakuweka kwenye orodha yangu, nimekupa injili, umekataa. Bwana Yesu asifiwe. Tena mtokapo mahali hapo, ambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Tena usikosee na makuruta mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 7 mstari wa 14 anasema, bali mlango wapendwa ni mwembamba na njia imesongwa ndiyo iendayo uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Na mbaya zaidi wanaoiona ni wachache. Haya sio maneno yangu, usiangalie kama nasema mimi, angalia neno nasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Usione naongea kwa upole hivi, ni Roho Mtakatifu. Anasema bali mlango ni mwembamba na njia imesonga sana. Maarifa, sayansi, teknolojia, manabii wa uongo, injili za uongo zimewasonga, tamaa za mwili, haleluya, zimesonga. Bwana Yesu asifiwe. Nao bado katikati ya yote bado wachache bado wanaona iko njia. Bwana Yesu asifiwe. Iko njia. Nakumbushwa habari ya yule mama ambaye alikuwa ametokwa na damu kwa miaka 12. Mkutano wa watu ulizunguka, wamemsonga Yesu Kristo, lakini yeye akasema nitapata njia. Yeye bado anaiona njia, anakwenda anampita mtu mmoja, anaangalia, anasema bado pale, lakini wamesonga, njia imesonga, lakini tunaweza bado kufika kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama yule akapenya akasema hii ndio njia. Alipofika akachukua muujiza wake. Akasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akamwambia kuna mtu amenigusa. Petro akashangaa. Mimi najua Petro na Yakobo na Yohana wale walio karibu sana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walimsikia Petro, kuna mtu kanigusa. Baba. Wakogo sasa, baba, baba. Watu wanavyokusonga hivi baba. Unasema nigusa? Hapana, kuna mtu amenigusa Petro. Haleluya. Hujanielewa Petro, kuna mtu kanigusa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule mtu akatetemeka akasema ni mimi. Unaona, nikwambia mtu ndo kanigusa. Hawa wananisonga songa tu, lakini kuna watu wanagusa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Luka 13:24 anasema jitahidini. Kanisa la Kristo, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Jitahidi. Kwa maana nawaambia, Yesu anasema kwa maana nawaambia, Luka 13:24, ya kwamba wengi wengi watataka kuingia wasiweze, lakini wale mashujaa hodari Wanaoangalia kuitenda sheria ya Mungu sawasawa ilivyoandikwa, haleluya, waendelee kujitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Wale wengine wanaotia mguu kwenda shamba alafu wanaangalia nyuma, hawafai kwenye ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine akimwambia Yesu, ninaomba kwanza niende nyumbani nikazike baba yangu, naambia habari ya wafu. Bwana Yesu asifiwe. Acheni wafu wazike wafu wao, twende kazini mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.